Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Waziri wa Mambo ya Ndani George Simbachawene amesema serikali inaandaa utaratibu wa wamiliki wa nyumba za starehe kufanya ukaguzi wa wateja wao ili kudhibiti matumizi holela ya silaha. Simbachawene ametoa maelezo hayo wakati akihitimisha ziara yake ya kikazi wilayani Mufindi mkoani Iringa, ambapo amekagua utendaji kazi wa idara zilizo chini ya wizara yake. Siku ya pili ya ziara ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene ikabisha hodi ofisi za jeshi la polisi wilayani Mufindi. Pamoja na kulipongeza jeshi hilo kufanya kazi katika mazingira magumu, Waziri Simbachawene amelitaka jeshi la polisi kuzingatia vigezo vya kisheria kwa wananchi wanaomiliki silaha bila kujali kipato chao.
Wako watu wanamiliki vitabu vya silaha hawajapata hata silaha. Kwa taarifa ya awali, wako watu wanamiliki silaha hawajawahi kufika hata kituo cha polisi wala kujaza fomu yoyote. Kuna madalali katikati hapa ndio wanaofanya kazi hizo. Hali hii ni mbaya. Ripoti inakamilika, baadaye nitakuja kulizungumzia jambo hili kwa urefu sana, na baadhi ya watu wanaosimamia mchakato wa umilikishaji silaha wameshawekwa pembeni ili uchunguzi, IGP ameshawasimamisha ili uchunguzi ufanyike.
Simbachawene amesema umefika wakati kwa serikali kufuatilia kwa karibu nyendo za watu wanaomiliki silaha na kutumia ndivyo sivyo, hali inayohatarisha usalama wao na jirani zao.
Rai yangu, maeneo yote ya starehe, iwe baa, iwe kwenye klabu, iwe kwenye sherehe, popote pale, sasa tuwaruhusu wenye shughuli yao hiyo kuwakagua watu wanaoingia na silaha na kuwazuia wasiingie na silaha, kwa sababu kama wewe una tishio la silaha, una tishio la usalama wako, disco unaendaje na bastola? Unaendaje baa na bastola? Ukilewa akili yako, maana mtu akilewa akili yake tunakuta mashaka nayo. Mimi nadhani jambo hili baadaye tutashirikishana, tutakaa vikao na baadaye tutakuja na msimamo wa sheria, wa kisera na kisheria ambao utasaidia matumizi mabaya ya silaha.
Kauli hiyo ya udhibiti wa silaha imekuja siku chache baada ya kutokea tukio la mauaji ya kutumia silaha katika moja ya baa mkoani Dar es Salaam.
Kwa sasa hivi imejitokeza utaratibu wa kwamba mtu akiwa na hela tu anamilikishwa silaha. Mtu akiwa na kauwezo kidogo anamilikishwa silaha. Unamkuta mtu mwingine, maana silaha kimsingi inamilikishwa kwa mtu ambaye ana tishio la kiusalama.
Aidha, Waziri Simbachawene amehitimisha mgogoro wa ardhi kati ya mwananchi mmoja na gereza lililopo katika mji wa Mafinga uliodumu kwa zaidi ya miaka 40 na kuiamuru magereza kumwachia mwananchi huyo eneo hilo. Shukran kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Asante.